Ikonge oye! Ikonge oye! Ikonge oye na rais! Asante sana Bwana Rais, tunashukuru mambo ya railway, tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mo, mambo ya barabara. Kitu tu umesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge iwekwe lami na kwamba kilomita 5, na kwamba kilomita 5 ili hata watu wakikuja sokoni wapite barabara ya maana.
Hii soko yako itakosa wateja. Hii barabara hii utengeneze, si ndio? Vile huyu muungwana amesema, ameomba huyu. Hii barabara itoke hapo izunguke hapa ipige kona, itengenezwe hii barabara sawa sawa. Si mnasema hii barabara iwekwe lami ama mnasemaje?
Vile wenzetu wanaenda wakiomba kura, wale wanafikiri wanaomba kura ya uongozi ni sawa, lakini waeleze sera zao, waseme program yao kwa wananchi ni gani. Hii maneno ya kuzunguka kila mahali ukishikanisha ati kabila hii na kabila ile, ati ndio tubague kabila ingine, hiyo siasa ni siasa ya kiupumbavu na ni siasa ya kurudisha Kenya nyuma. Sisi zote ni jamii moja, Kenya ni moja, na ndio tunaungana jamii zote za Kenya, tuwe na maendeleo sawasawa, tuwe na taifa moja, na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Niseme nisiseme? Na hao ni watu ati sio ati wametoka mbinguni, ni watu wamekuwa wakubwa katika serikali. Siku ile walikuwa wakubwa, hakuna kitu hata moja tunaweza kuwakumbuka nacho hapa Nyamira, hapa Kisii. Saa hii ndio wanatuletea kimbelembele, ati vile serikali, ati vile Kenya itakuwa wasipopata viti, ati Kenya itasimama. Kenya haitasimama, wao ndio watasimama, wao ndio watahangaika. Hii Kenya itasonga mbele na hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Harambee! Harambee! William Ruto! Hebu tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Asante sana. Your Excellency, we know you have a long day today. We are so grateful for Mama Mboga. We are so grateful for SGR. Yale maneno ambayo tulikuwa tunasema ni maziwa, leo hii ndio tumeona maziwa yakianza kutiririka. Kwa hivyo, Your Excellency, karibuni hapa kwetu kabisa. Mama mboga wamekuwa sorted and that is our problem here. Asante na Mungu akubariki. Asante.
Tunakwambia Rais, asante sana kwa kutupa hiyo SGR, umetutoa aibu. Mimi niko na jambo tatu peke yake, kwa sababu hapa kuna vijana wengi sana Rais, tunaomba hii area ya hapa tupate public wifi ndio isaidie vijana kwa hizi masoko. Jambo la pili, kwa sababu wamama ambao wako hapa ni wachapakazi, mimi nataka kukuomba Rais unitume nikuje tufanye women empowerment, waongeze stock ya masoko kwa kina mama. Na ya mwisho kabisa, pale Magwagwa Market na Soin na tulink na watu wa Kipsigis, hatuna bridge hapo. Ukitusaidia tupate hiyo bridge itatusaidia. Kwa hayo mengi na kushukuru, asante sana.
Rais, wacha nichukue fursa hii nikuambie asante sana kwa sababu ya soko hii na soko ya Obwari zilikuja mapacha. Mungu akubariki sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, sisi tumeamua tunaenda na wewe na tunatembea pamoja, na asante kwa SGR.
Mheshimiwa Rais, tumefurahia sana kwa kufika hapa katika Ikonge. Hii ndio soko kubwa ama market kubwa Katika hii constituency ya North Mugirango. Kwa hivyo tumefurahia sana. Kumekuwa na propaganda nyingi sana for the last 2 months. Nimejaribu kuongea, nimejaribu kuongea, lakini leo nimefurahia sana kwa sababu umewaelezea hawa kinaga ubaga ya kwamba ile station kubwa kabisa katika Nyamira hii yetu iko, na kuna jamaa amekuwa akizunguka wakipitisha propaganda wakidanganya hawa wananchi wetu ati hiyo kitu ilikuweko na ikatolewa. Hii ni market iko na watu wengi sana. In fact, hii shule iko hapa iko na is a primary school, lakini iko na population ya almost 3000. Kwa hivyo hapa tuko na lot of insecurity kwa sababu askari wetu wanakaa tu kwa hizi vibanda hizi, but tuko na shamba iko hapa. Ningelipenda kwa heshima kubwa atupatie pesa ili tujenge hii police station. Aita kwa maya. Na kwa sababu ukitoka Kericho, hii ndio market ya kwanza unapata. Tuko na challenge kidogo ya mambo ya wizi, kwa hivyo hata askari kutembea inakuwa ni shida. Tunajua ukisema gari ikuja hapa kesho, gari itakuja. Kwa hivyo tunakukaribisha tukiwa na wenzetu hawa watu wa Nyamira, na tumefurahia kufika hapa kwako, na tunasema asante na Mungu akubariki.
Mimi nitaenda kupanga, nitawatafutia milioni 30 nijenge hiyo stadium hapo, nijenge hiyo station hapo. Wewe Nyamoko utaandamana na mimi, taambia Waziri Murkomen apange hiyo maneno. Tunaelewana? Tuendelee. Mimi vile vile, unajua nimeona hii soko yenu na nimeambiwa hapa watu ni wengi sana. So hii soko nilikuwa nimepanga ghorofa mbili, lakini mi naona ghorofa mbili haiwezi tosha. Sasa waziri, ongeza ghorofa ingine moja, hii soko ikuwe ghorofa tatu ndio itoshane na hawa watu jameni, si ndio? Ama mnasemaje? Nipangane namna hiyo? Sasa wewe Alice, you have the instructions, adjust hii building ikuwe three floors, ndio hawa watu waweze kufanya biashara mahali sawa sawa.
Mheshimiwa Rais, tumefurahia sana kwa kufika hapa katika Ikonge. Hii ndio soko kubwa ama market kubwa katika hii constituency ya North Mugirango. Kwa hivyo tumefurahia sana. Kumekuwa na propaganda nyingi sana for the last 2 months. Nimejaribu kuongea, nimejaribu kuongea, lakini leo nimefurahia sana kwa sababu umewaelezea hawa kinaga ubaga ya kwamba ile station kubwa kabisa katika Nyamira hii yetu iko, na kuna jamaa amekuwa akizunguka wakipitisha propaganda wakidanganya hawa wananchi wetu ati hiyo kitu ilikuweko na ikatolewa. Hii ni market iko na watu wengi sana. In fact, hii shule iko hapa iko na is a primary school, lakini iko na population ya almost 3000. Kwa hivyo hapa tuko na lot of insecurity kwa sababu askari wetu wanakaa tu kwa hizi vibanda hizi, but tuko na shamba iko hapa. Ningelipenda kwa heshima kubwa atupatie pesa ili tujenge hii police station. Aita kwa maya. Na kwa sababu ukitoka Kericho, hii ndio market ya kwanza unapata. Tuko na challenge kidogo ya mambo ya wizi, kwa hivyo hata askari kutembea inakuwa ni shida. Tunajua ukisema gari ikuja hapa kesho, gari itakuja. Kwa hivyo tunakukaribisha tukiwa na wenzetu hawa watu wa Nyamira, na tumefurahia kufika hapa kwako, na tunasema asante na Mungu akubariki.
Mimi nitaenda kupanga, nitawatafutia milioni 30 nijenge hiyo stadium hapo, nijenge hiyo station hapo. Wewe Nyamoko utaandamana na mimi, taambia Waziri Murkomen apange hiyo maneno. Tunaelewana? Tuendelee. Mimi vile vile, unajua nimeona hii soko yenu na nimeambiwa hapa watu ni wengi sana. So hii soko nilikuwa nimepanga ghorofa mbili, Lakini mi naona ghorofa mbili haiwezi tosha. Sasa waziri, ongeza ghorofa ingine moja. Hii soko ikuwe ghorofa tatu, ndio itoshane na hawa watu jameni, si ndio? Ama mnasemaje? Nipangane namna hiyo? Sasa wewe Alice, you have the instructions, adjust hii building ikuwe three floors, ndio hawa watu waweze kufanya biashara mahali sawa sawa.